Mambo vipi mtazamaji wa Bongo5 TV, kama kawaida yetu kuletea exclusive interview. Mbele yangu ni naye Steve Nyerere. Unakumbuka tukio la jana la Diamond, alikuwepo Tandale na ametoa misaada mingi sana Tandale. Amekata bima za afya kwa watu zaidi ya 1000, kaya 250. Pia ametoa pikipiki 20, ametoa pesa kwa wajasiriamali wa kina mama. Yote hayo yamefanyika pale Tandale, lakini Steve Nyerere alikuwepo pale na ameshuhudia vitu vingi sana. Lakini siku ya leo kuna kauli ambayo ameizungumza, kuna baadhi ya interview amefanya ikiwemo ya Global, akawa anazungumzia engo ya amepita njia ambazo Steve zimemgusa, akaona afunguke kitu fulani kuhusu tasnia yetu ya muziki pamoja na wadau wafanye nini kama Diamond alichokifanya. Steve Nyerere, tumeamua tukuibukie tupate chochote kitu baada ya kusikia interview kwamba Diamond amepita sehemu ambapo ulikuwa unafikiria wewe.
Yes, mimi nataka kwanza nimpongeze. Nimpongeze crew yake, kabineti yake yote. Kiukweli kabisa amefanya kitu kikubwa sana kwenye jamii. Mara nyingi tumekuwa watu wa kufanya, tunafanya birthday ambazo hazina tija kwenye jamii. Tunafanya birthday, mtu umezaliwa una miaka labda 20, 25, kila siku unafanya birthday na watu wale wale. Wale wale kila siku. Mnakunywa na kusaza, eh? Lakini mnarusha kwenye mitandao. Sidhani kwamba wewe ni mtu ambaye unaenda site, kazi zako zote zinaingia site. Na wale watu wa site ndio wananunua ile kazi yako. Usizani watu wa site leo unafanya birthday ya milioni 300 au milioni 200 au milioni 100 au milioni 3 au milioni 2 wanapenda. Umeshaona wanasema mbona huyu arudishi chochote? Tumekuwa na tabia ya kudanganya toto, tunatoka tuna vimichere tunapeleka kwa watoto yatima. Umeshaona tunatoka na visabuni vitatu tunapeleka kwa watoto yatima. Mimi sidhani kama lina mantiki sana. Mantiki iliyokuwepo ni kitu kimoja. Diamond ameonyesha njia. Kwanza ameipa sifa Tandale yake, sehemu ambapo alikozaliwa. Leo tunaweza kuona Tandale inaenda kujengwa barabara. RC pale Makonda kazungumza. RC kasema kwamba kunajengwa barabara kila mtaa. Hilo ni jambo jema kabisa, lakini kwa ajili ya nani? Ile focus ya Diamond kwenye mtaa wake. Lakini pili, shule aliyosoma inaenda kujengwa maktaba na Mrs. Mengi. Umeshanielewa? Kwa ajili Diamond amechukua wale watu wake, amewambia msinipe mimi, kuna sehemu si mnaniwishi birthday, kaiwishini sehemu ambayo nilipotoka mimi. Umeshanielewa? Umeenda kujenga maktaba pale. Wamepata wananchi wa pale pikipiki 23. Watu wanajipatia nini? Ajira kwa namna moja ama nyingine. Lakini kitu kikubwa kilichonifurahisha ni kumpa yule mama bodaboda. Ni mama kilema, bajaji.
Bajaji.
Ni mama kilema ambaye hajiwezi, ana watoto na familia, aliajiriwa, na bahati nzuri tajiri yeye kazi yake ni kuangalia nini kinaingia. Hawazi kwamba huyu mtu kilema. Ni wachache sana. Sijui umenielewa. Lakini leo yule mama ana bajaji yake ambaye kila anachoingiza, anachokula na familia yake atamkumbuka Diamond daima. Kwa Diamond anaweza kawa na makosa 800 kwa Watanzania, lakini jana ikawa kila kitu kimefanyaje? Kimefunikwa kutokana na kile ambacho amekifanya kurudisha fadhila tena kwa watu masikini. Umeshanielewa? Ambao wanamfanya yeye kuwa Diamond. Sijui umenielewa. Sasa kwa namna moja ama nyingine, mimi kwangu naliona hili jambo ni jambo zuri sana, na ni jambo ambalo linatufanya na litupe ushawishi kwa wasanii wengine, na ndio maana nasema kuiga vitu vyenye maendeleo, vyenye tija kwenye jamii sio jambo ambalo linakataliwa, haliwezi kukataliwa. Kwa hiyo sisi tuwe Diamond ni mfano wa kuigwa kwa wasanii wote, iwe ngumi, iwe bongo flava, iwe riadha, umeshanielewa, iwe soka, umeshanielewa bwana, iwe mwimba injili, iwe mwimba dansi. Lazima tunapofikia malengo ya mafanikio basi tuweze kurudisha kwa wananchi, kwa sababu hawa ndio wateja wetu, hawa ndio wanaotufanya tuwe. Na ndio maana hata wale aliowaita pale tumeona wamekuja watu na uwezo wao, lakini Diamond alivyoongea watu wakapata mgagasiko. Mimi nitaongeza hiki, zilikuwa pikipiki 20. Mwingine akasema nitaongeza zitakuwa 3. Mwingine akasema nitaongeza milioni. Mwingine akasema mimi nitaongeza kuwajengea hapa kiwanja cha mpira. Na wapa nafasi ya kiwanja cha mpira. Na wapa nafasi ya kiwanja cha kujenga studio ya mziki. Wangapi watapata ajira? Watapata ajira watu wengi sana. Kwa mimi nataka kusema njia aliyoifanya Diamond ni njia nzuri ambayo wasanii wote tuige, kuiga vitu vyenye mantiki kwa taifa letu, kuiga vitu vyenye tija kwa taifa letu sio dhambi.
Steve, umezungumza kwamba sasa wewe kinachokuja utafanya njia ile Ama utafanya kama kuzidi, lakini utafanya kama kuonyesha alichofanya Diamond, kama kusupport au kuonyesha ameonyesha njia, na utafanya vile. Kwa hiyo tutegemee tukio kama lile kwa upande wako ama zaidi ya lile.
Kwanza kanionyesha njia na mimi nitapita ile njia ambayo yeye kafanyaje, kanionyesha. Nia ni kuwasaidia Watanzania. Mimi sina kikubwa sana na sijafanikiwa hivyo, lakini hichi kidogo ambacho Watanzania wananipa lazima nigawane na Watanzania wenzangu. Kwa hiyo hata mimi itakapofika birthday yangu, basi kuna kitu ambacho nitakifanya kwa ajili ya jamii. Sio yale mambo kusema kwamba eti nimetembelea yatima sijui a a. Nitafanya kitu ambacho kuna jamii naamini itakipokea vizuri tu kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo nitasubiri, nitakifanya kwa sababu Diamond kanionyesha njia, kaniambia ukipita hapa utafika salama katika safari yako. Kwa hiyo nami kama msanii lazima nionyeshe, na naomba na wasanii wenzangu basi iwe mfano wa kuigwa kwa Diamond. Umeshaelewa alichokifanya yeye, ametumia connection aliyokuwa nayo kukizi mahitaji ya Wanatandale. Na wale wote Wanatandale walioenda pale ni wananchi. Kwa hiyo amefanya kwa niaba ya wananchi wa Tanzania nzima. Kwa hiyo kuna vijana pale wamepewa pikipiki. Wale vijana wamechukua nafasi ya vijana wengine wa nchi nzima. Kwa hiyo wamewawakilisha pale. Kuna bima ya afya mama na mtoto. Inawezekana mtoto ameugua usiku. Mtu ametoka amekurupuka ameenda kuonyesha ile kadi ya bima ya afya. Mtoto katibiwa. Yule mama anasemaje kuhusu Diamond? Si anasema asante Diamond. Si anasema asante Diamond. Anataka kurekebisha madarasa. Kuna vitu vya msingi vya kuvifanya. Tumekuwa tunazoea birthday za kiki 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 kiki, nayo sio kitu kizuri. Kwa hiyo mimi kwa namna moja ama nyingine nimesema kwamba msema kweli mpenzi wa Mungu. Nilisema kwamba Diamond amefanya kitu ambacho kwenye jamii, hata kama alikuwa na makosa 800, hata kama alikuwa na makosa 900, hata kama alikuwa na makosa lundo kwa Watanzania. Maana Watanzania ubaya wetu tunahesabu makosa ya mtu. Basi jana ameweza kusawazisha. Jana kweli amezaliwa kuwa mtu mpya, na kuanzia vizazi vya watu maskini mpaka wale ambao walikuwa wanamuona wanini, jana nadhani wamempokea. Na hili kwetu sisi linatujenga kwamba una uwezo wa kufanya kitu kwa kusubutu. Kuna muda mwingine mtu anashindwa kusubutu kwa sababu anasema sina uwezo huo.
Unadhani wasanii wengine wanakwamia wapi? Kwa sababu wengi tumeona kama unavyozungumza, party zao ni kuita washikaji, birthday wanakunywa, changamoto ni nini? Na tulikuwa wapi kwa muda mrefu kufikiria wazo kama haya?
Ni kukosa ubunifu, kukosa ubunifu na kutokuamini kuwaita wenzako. Unajua akili yako wewe peke yako haiwezi kufanya kazi ya kila jambo. Lazima uwe na watu ambao wanaweza kukusaidia kupokea, kuambia, lazima uwe na washauri. Sasa kilichofanyika pale, Diamond sio anayafanya yale, ni yeye peke yake. Ndio maana kuna wakina Fera, sijui kuna wakina Kitara, sijui kuna wakina Sala, sijui kuna wakina nani, kuna mama yake, kuna ndugu, lakini kuna friends nyuma, kuna marafiki nyuma wanaweza unapokuwa star jaribu kupokea. Na ndio maana nikasema, nilitolea mfano katika industry yetu sisi ya filamu duniani ndio industry kubwa sana. Hakuna mwanamuziki Marekani ambaye ameweza kuimba muziki ajedumbukia kwenye filamu. 50 Cent achezi filamu? Anacheza filamu. Lil Wayne kacheza filamu. Rihanna kacheza filamu. Jennifer Lopez kacheza filamu. Kwa hiyo angalia hii industry ilivyokuwa kubwa na ina upana wake. Lakini siku ya mwisho wale ndo mabalozi wa UN. Umeshanielewa? Na unapokuwa balozi wa UN ndo unaenda sasa kile ulichokipata unaambiwa unapeleka Somalia kidogo, unapeleka kwa sababu wale ndo mashabiki wako. Wale ndo wananunua kazi zako, wale ndo watu ambao wanajinyima. Kuna muda mwingine wanaambiwa dawa na furaha. Wanaona bora ninunue DVD hii ya huyu niweke nipate furaha yangu. Sijui umenielewa. Kwa hiyo tunaporudisha kwenye jamii, tunajenga. Kwa hiyo jana Diamond kajenga ukuta wake ambao miaka nenda rudi utabaki kuwa kumbukumbu, hata kama atapotea kesho na kesho kutwa, lakini history itakuwepo. Aliandika. Nikwambie wewe, kulikuwa kuna wasanii wangapi walipata kuliko Diamond? Walikuwa mastaa kuliko Diamond. Toka uhuru tumepata. Hawajawahi kufanya kitu kama kile cha jana. Kwa hiyo ndo maana nasema kuiga, kuna muda mwingine kuna kuiga kwa manufaa na kuna kuiga kwa ujinga. Uwezi ukaiga kuvuta unga, huo ni upumbavu. Uwezi ukaiga kuvuta bangi, huo ni upumbavu. Lakini kuiga kutoa kwa ajili ya maslahi ya wananchi, kwa ajili ya maslahi ya Watanzania, kwa ajili ya kumsaidia maskini, kwa sababu tunao watu wana shida ya shilingi 5,000 tu 10,000 wafanyie operation au wanunue dawa. Lakini leo wewe unafanya birthday ya milioni 80, unafanya birthday ya milioni 30, unafanya birthday ya milioni 3, unafanya birthday ya milioni 5. Lazima turudishe kwa jamii wanaokufanya wewe uwe. Kwa hiyo Diamond amerudisha kwa jamii ya wananchi wa Tandale.
ambao wamemfanya Diamond awe.
Okay. Umekuwa ukipigwa mawe mengi sana kuhusu kauli zako na kama hichi ulichozungumza ni kizuri sana kwa sababu ni miongoni mwa wasanii ambao unaweza kujitokeza mbele ukazungumza kitu ambacho unaona kiko sahihi kama unavyofanya, na mara nyingi sana mkifanya hivyo. Hata ili unalozungumza, bila shaka kuna watu ambao wataona kwa nini ameongea Steve? Nini kinakusukuma kuongea hivyo na kwa nini ni Steve? Unadhani tasnia yetu inahitaji uongozi sasa, na kama kiongozi uwe wewe, kwa sababu tunaonekana tasnia yetu hata tukipata tatizo mpaka Steve atoke, yani unakuta mambo yanaenda slow slow. Ni wakati sahihi sasa tasnia ya sanaa kuwe labda kama kuna rais wa sanaa, tukiachana na yale mashirikisho tuliokuwa nayo sasa hivi.
Mimi nadhani Rais wa Jamhuri ya Muungano anani Rais wa Jamhuri ya Muungano anatakiwa sasa hivi aseme tu rais wa wasanii wote Tanzania ni Steve Nyerere. Bongo Movie, Bongo Dance nini, ili tuweze kujenga industry iliyonyooka yenye miko ya sanaa. Umeshanielewa? Yenye miko ya sanaa, yenye maadili ya sanaa, lakini vile vile umeshanielewa, yenye kuingizia kipato msanii na kuingizia kipato serikali. Umeshanielewa? Nadhani sasa siku moja anaweza kaamka tu akasema jamani, nimekaa nimefikiria. Ukamsikia tu Msigwa akasema nimekaa nimefikiria, kuna barua ya Bwana Nyerere hapa, yeye ndo atakuwa rais wa wasanii wote, nimempa ofisi yake, gari yake na nini, na maisha akaendelea. Pale tunaenda kujenga industry. Tuna watu wana miko ya sanaa, tunao wakina Bishanga wana miko ya sanaa, tunao wakina Walidi wana miko ya sanaa, tunao wanamuziki wa zamani wa Bongo Flava wana miko ya sanaa. Tunapozungumzia wapo wakina Mwana FA, wako wakina AY wana miko ya sanaa. Tunayo wakina Stara wa Stara, alikuwa anaitwa Stara Thomas, ana miko ya sanaa.
Msara Thomas. Hakuna Keisha.
Umeshanielewa? Kuna kina Keisha wana miko ya sanaa. Umeshanielewa? Hii hawa wameijenga darubini ya sanaa kufika mbali. Umeshanielewa? Tunao wapiga ndondi walipigana kufata miko ya sanaa. Sijui umenielewa? Tunao wakina Samatta wanaitangaza Tanzania.
Kabisa kabisa.
Umeshanielewa? Lazima wawe na mtu wao nje ya vyama vyao, lazima wawe na mtu wao wa kusema. Umeshanielewa? Tunao watu walifanya wapende comedy. Tunao wakina Mzee Small wameacha miko ya sanaa. Tunao wakina Jangala wameacha miko ya sanaa. Tunao wakina Pwagu na Pwaguzi wameacha miko ya sanaa.
Hapo hapo Steve.
Kwa hiyo mimi kusema kwangu mimi ni nyani mzee.
Yeah.
Nyani mzee anakwepa mishale mingi. Umeshanielewa? Nimekwepa mishale. Sasa ni muda sasa wa kuveshwa nini? Taji. Kwa mishale ile niliyofanyaje?
Uliopigwa.
Niliyoikwepa na mingine nimepigwa.
Uliokwepa.
Lakini bado nimesimama kwa niaba ya wasanii wenzangu. Na ndio maana leo nasimama kusema kwamba Diamond ameonyesha wanaume wake kwa kurudisha fadhila kwa Watanzania. Ameonyesha fadhila kwa Watanzania. Ameita connection alizokuwa nazo, tuungane na hawa. Umeshanielewa? Tule nao, tunywe nao, tucheke nao, lakini tuwasaidie kitu ambacho kitafanya kesho na kesho kutwa, hata nikiwa sipo kwenye sanaa, lakini akumbukwe mtu mmoja. Diamond alitoa bajaji 23, alitoa maktaba, alitoa bajaji, alitoa bima ya afya mama kwa mwaka mzima.
Bima.
Bima ya afya mama na mtoto sio mchezo.
Yeah, kabisa kabisa.
Sio mchezo kabisa, sio kitu cha olela olela tu hii.
Yeah.
Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine amesaidia wamama karibia 1000 wanaenda kupata bima ya afya. Tunapozungumzia wamama 1000 ni mkutano huo. Umeshanielewa? Lakini Diamond amekifanya kitu ambacho kimeweza kuzidi hata mwanasiasa. Tunao wanasiasa hawajawahi kufanya kitu kama alichokifanya Diamond. Tunao wenyewe wakifika tu majukwani ni porojo tu.
Yeah.
Nimesema nitatekeleza, nitatekeleza, nitatekeleza. Miaka 5 ikifika hakuna alichokifanya.
Okay, Steve, twende hapo. Sasa hivi unachokihitaji ni joho la matunda uliyofanya.
Ni joo tu, na sio kwamba joo hili lisiwe joo la kusema kwamba ndio huyu. Liwe joo kwa ajili la kutengeneza njia.
Okay, mambo matatu ambayo yanaiangamiza tasnia kwako wewe ukiangalia.
La kwanza ubinafsi.
Okay.
Roho mbaya, ubinafsi na kutokufanya kazi. Watu wengi tumezoea urahisi wa maisha.
Hilo la kwanza.
Hilo la kwanza ambalo limeunganisha hivyo vyote hivyo. La kwanza, ubinafsi, roho mbaya na kutokutaka kufanya kazi.
Yeah, okay. Mbaya.
Umeshanielewa? La pili, kutokuwa na kitu imara ambacho kinaweza kikatusimamia tukafanya vizuri.
Tukiachana na mashirikisho ambayo wanatusimamia.
Kwa hiyo tukiachana na mashirikisho, kumekuwa tuna vyama vingi ambavyo vile vyama vingi havina tija. Lazima tuwe na kitu kimoja ambacho kinaweza kikatufanya tuendelee kuwepo. Lakini mwisho lazima tuwaonyeshe serikali, tuwaambie serikali kwamba sisi tuna dhamira hii, tuna nia hii, lakini tuna audience ya watu nyuma. Hata kama serikali inajua tuna audience ya watu nyuma, lakini serikali lazima tuwaonyeshe kama alivyoonyesha jana Diamond Platnumz, kwamba mimi nimeanza, serikali naombeni mnisaidie.
Diamond Platnumz. Okay.
Usije ukastaajabu siku moja serikali ikamsaidia Diamond kutengeneza shule ya Tandale ikaitwa Diamond School, kwa sababu alishafungua njia.
Njia.
Sijui umenielewa? Kwa namna moja ama nyingine, lazima tupatikane watu ambao tunaweza tukafanya, tukasubutu kusema na kusema kama utoki nje ya sheria au katiba ambayo tunatengeneza, tunatenga katika mfumo ulionyooka, sio dhambi.
Kabisa kabisa kabisa. Wito wako na la mwisho kwa Watanzania sasa.
Wasifike wakati wakatuchoka. Wasifike wakati wakatuchoka, kwa maana hii ni kazi ya maisha yetu. Sisi tumejiajiri na ajira hii ni ngumu sana na ni kipaji. Ajira ya sanaa sio uni uni tu, ni ajira ambayo imeweza kubeba ramani ya Tanzania. Msanii leo anatoka hapa anaenda kufanya show Uganda, anaenda kufanya show Kenya, lakini anabeba bendera ya Tanzania. Basi kwa namna moja ama nyingine tu wazalendo, kuwashangilia, kuwakumbatia, na pindi hata tunapokosea basi kuwe na star ya kutukosoa. Lakini tusiwe na star ambayo yani wanatukosoa mpaka inapitiliza unakata tamaa. Na mwisho kwa wasanii wenzangu, tusiende kwenye kuvuta unga, tusiende kwenye kuvuta madawa kulevya, hii bangi na nini na nini. Kuna wengine wanasema bwana, mimi siwezi kuingia stejini bila starter. Ukiuliza starter nini? Kulewa. Starter nini? Bangi. Starter nini? Unga. Hakuna msanii wa hivyo duniani. Mimi nataka kusema heshima ya kazi yako. Ukiheshimu kazi yako utaona matunda ya kazi yako. Diamond ameiheshimu kazi yake. Diamond ameonyesha uwezo wa kazi yake, lakini Diamond amewarudishia Watanzania kile kitu ambacho yeye ameona kinastahili kwa Watanzania. Lakini pili, wasanii wenyewe lazima tujitambue. Msanii anaitwa hapa anaambiwa bwana uko wapi? Na bia zako tano hapa Mbezi. Msanii kashawasha bodaboda au kaingia kwenye gari yake kaenda kunywa bia tano. Unavunja ile heshima yako.
Kabisa kabisa.
Unavunja ile heshima yako. Kwa namna moja ama nyingine, ili upate heshima yako lazima uimaintain. Sanaa bila kujimaintain huwezi kufika malengo. Lazima umaintain. Msanii mtu anakuona tu nimeshakulipia, wewe mpaka unaenda pale unataka kulipiwa. Lakini tuangalie na shughuli tunazozifanya, tuwarudishie Watanzania kile kitu ambacho Mungu ametupa, basi na sisi tuwarudishie Watanzania hata nusu kwa nusu au robo kwa nusu. Diamond amefanya kitu kikubwa sana, Mungu ambariki. Na watu wengi walizoea kwamba kila mtu anaenda pale anakosoa, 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 anakosoa. Mimi nataka kusema amefanya kitu kikubwa, na hiki kiwe mfano wa kuigwa kwa wasanii wote, iwe Bongo Flava, iwe Bongo Movie, iwe mpira, umeshanielewa? Iwe nimeona mtu kama Samatta kajenga msikiti, ni jambo jema. Sasa tunaachaje kumsifia Samatta? Ametoka katika maisha duni, amefika wakati Mungu kambariki, kajenga msikiti kwao. Watu leo wanaenda kuswali pale, watu wanaenda kumwabudu Mwenyezi Mungu. Inamaanisha wakitoka pale wasema, ah, inshallah Mwenyezi Mungu ambariki huyu kijana. Hayo ndio mambo anayotakiwa kufanya msanii, na ndio maana tunasema msanii ni kioo cha jamii. Serikali watusaidie tuweze kufika malengo, na sisi tukifika malengo tusisahau jamii.
Okay. Asante sana Steve Mengele.